Kuna maneno mazuri ya Imam an-Nawawi nimeyanukuu hapa. Asema Imam an-Nawawi, ajma'at al-umma ala anna ma' al-wudu' wal-ghusl la yushtaratu fihi qadrun muayyan. Kwa ijma' ya umma kuwa masala ya wudhu, yale maji ya wudhu na maji ya mtu kuoga anapooga janaba, hayakuwekiwa sharti ya kiwango maalum, yani lazima iwe lita moja ama lita mbili, haikuwekiwa kiwango. Bal idha staw'aba al-a'dha kafahu bi ayi qadrin kan, bali maadamu yale maji yataingia katika kila kiungo ambacho chahitajika kuoshwa, itakuwa yale maji yametosheleza kwa kiwango chochote kile. Kwa hivyo haikuwekwa kisheria kuwa kiwango fulani ndio kinachotumika. Na hii walikuwa wakiitumia wanaovyuoni kuwarudi hizi adilla tulizozitaja, kuwarudi al-ibadhia. Maibadhi wao wanaitikadi kuwa lazima utumie maji mingi katika udhu. Khawarij, sababu ni khawarij, utumie maji mingi katika udhu, na uhakikishe kila mali imfika, basi tumia maji mingi. Ndio wakawa watajua hizi dalili ya kwa ikiwa Mtume salama alikuwa akitumia kiasi hiki, ni kwa nini mwashurutishia watu kiwango kikubwa cha maji? Na hili kundi potofu lilitoka wakati huo tabi'in, sababu wao waitakidi maibadhi mpaka hawa leo wengi hawajui, lakini wao itakidi kuwa Ali bin Abi Talib na Uthman ibn Affan, Amr ibn al-As, Abi Musa al-Ash'ari na wengine wote makafiri. Makafiri si Waislamu, umeelewa? Makafiri wankufa katika kufru, wataingia motoni milele, mpaka Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib kwao ni kafiri, kafir, ashatoka katika Uislamu. Na hili walizungumza katika vitabu vyao, ingawa wanatakia kama takia ya Mashia, hawataki watu wajue, waficha ficha, lakini katika vitabu vyao iko wazi tu. Bali mpaka Aisha radhiallahu anha wamtusi kumtukana maneno machafu ya ufiski na nini, maneno kama hazungumza katika vitabu vyao. Ni jambo linajulikana, ingawa wengi wao utaona ni awamu, hata hawajui kuendelea nini. Awamu hajua uibadhi nguswali mkono hivi tu basi, ndio yaelewa hivyo tu, yuenda tu, lakini hajui kama ina itikadi chafu sana ndani yake.